23rd September marks the International Sign Language Day. Officials, stakeholders and the masses join the deaf community in celebrating Kenya's third language to create awareness and encourage inclusivity.
Ningependa kwanza kusema tuko na changamoto sisi kama deaf people, na changamoto ziko kadha wa kadha. Tukianza na hapa nyumbani Taita Taveta, on behalf of the deaf community, baadhi ya changamoto ambazo tuko nazo ni accessibility kwa maofisi za serikali, pale hospitalini communication ni changamoto, na tungependa kuomba county government kama wanaweza kusaidia tupate communication, effective communication, ili tupate huduma kamili. Hilo linaweza tatuliwa kwa staff wa county government wafundishwe sign language. Kupitia hiyo mafunzo ya sign language, communication itakuwa rahisi.
Kuna shida na category ya deaf, maana hii county haina kifaa cha kupima masikio. Kile kifaa kiko Mwanyambo, kiko subjective. Kile tunajaribu kusema ni kwamba yeye atagonga kelele fulani, akwambia hii unasikia, useme eh, on. Tunahitaji kifaa na tunahitaji hata partners tulionao, kama tunaweza kushikana mikono. Kifaa chenyewe kinahitaji 900,000.
Most jobs, tumekuwa na issue na jobs, ndio? The reason most employers wanaogopa ku-employ those who are deaf is because when you have to employ someone who is deaf, you have to employ two people. Unamuemploy, unamweka kwa salary, tena unaweka interpreter. Juu hawezi kuwa anakuja na amuelewani. But if they will start from the primary level, whereby hao watoto wana grow wakijua sign language, at the end of the day hatutakuwa na issue hapa mbele.
As echoed, disability is not inability. Stakeholders emphasized on formation of groups to utilize funds set aside by NGOs and the county government.
Vikundi vya walemavu in general wote wana benefit every year 70 million katika zile wadi 20. Ukiconsolidate ama ukiadd zote kwa pamoja ni around 70 million huwa tunapitisha pale County Assembly isaidie kuempower vikundi.
But what they need, I worked with the CSO before. They need organization. You need to be organized group, well-defined objectives, so that hata kama ni funding, hakuna mtu anataka pesa arushe tu kwa shimo yenye haina mahali. We organize group, working groups that are with the clear objectives.
Anthony Kimori, Taita Taveta.